SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu.
Mamia ya wasafiri wakiwemo wagonjwa na watoto wamekwama kwa saa zaidi ya 8 kufuatia kukatika kwa daraja lililopo eneo la Makuyuni linalounganisha wilaya za Monduli na Karatu na kusababisha usumbufu mkubwa ikiwa ni siku ya pili. Kila mwaka wakazi wa wilaya za Karatu na Monduli hukumbwa na kero kukatika kwa daraja hili pindi mvua kubwa inaponyesha na kusababisha kero kubwa kwa wasafiri na madereva. Baadhi ya wasafiri na madereva wanaelezea usumbufu wanaopata pindi daraja hilo linapokatika, huku wakiomba serikali kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa daraja hilo.
Tokea jana tumepata adha kubwa ukizingatia kwamba tunafanya kazi ambazo tunasema kwamba ni ya kimataifa. Wageni hawa tunaosafiri nao wanapopata adha kidogo hivi, wao ni rahisi sana kulalamika au kudai refund kwenye kampuni kutokana na tukio kama hili linavyotokea. Kikubwa ambacho mimi napenda kushauri kwa wadau pamoja na wakala wa barabara, ningependa kwamba wawe na madaraja emergency kama yale ya jeshi, kwamba inapotokea tukio kama hili wawe karibu sana kusaidia, hasa ukizingatia kwamba zoni hii hapa ni zoni ya utalii.
Mimi nilimpeleka mtoto shule ya Malambo, lakini tatizo tumelipata kuanzia huko Ngorongoro kwenyewe hadi tumefika hapa ni muda wa saa 3, lakini mpaka sasa hivi hatujapata usafiri. Serikali tunaomba tujenge hilo daraja hapo, maana serikali yenyewe ina uwezo wa kujenga.
Wakati hofu kubwa ikiwa ni kuharibika kwa daraja hilo kunaweza kuzorotesha shughuli za utalii. Johannes ambaye ni mtalii anaelezea namna alivyofurahia safari yake kwa kuona janga hilo ambalo hakuwahi kuliona nchini kwake.
And it's really incredible to see how big the damage nature has produced here, the rain. I've never seen something like this before, and to be honest, I'm really impressed how good and how fast the officials reacted, and I'm impressed about the great work of the army.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa wilaya Monduli Idi Kimanta anaelezea namna daraja hilo lilivyovunjika tena kwa mara ya pili, huku akielezea mpango wa serikali wa kujenga daraja hilo.
Tatizo hili tena limetokea leo usiku baada ya mvua kunyesha kwa takriban usiku mzima, lakini mpaka sasa tumeanza sasa kupitisha magari hapa, lakini tatizo ni kubwa ambalo tushalitolea taarifa ofisi ya mkuu wa mkoa na nadhani mheshimiwa mkuu wa mkoa analishughulikia. Lakini kwa sasa tumeanza kupitisha haya magari madogo, lakini kwa magari makubwa kwa kweli hayataweza kupita katika hizi siku mbili tatu. Na watu wa TANROADS wako hapa wanajaribu kuangalia namna ambavyo wanaweza kujaza mawe hapa ili walau magari yaendelee kupita hata kama mvua kubwa itanyesha.
Ikiwa ni siku ya pili baada ya daraja hilo kukatika na kutengenezwa, leo usiku maji yamebomoa tena daraja hilo, hali iliyopelekea jeshi la wananchi kusaidia katika kutafuta ufumbuzi, na masaa machache baadaye magari madogo yakafanikiwa kupita.
Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.